MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, kipindi chetu cha DAA'WA MTAA KWA MTAA leo tumependelea kuja kukifanyia sehemu inaitwa Mkokoni. Tupendelea leo tuwaulize swali watu wa Mkokoni kwa kipindi chetu cha DAA'WA MTAA KWA MTAA. Na kwa sababu watu wa huko ni watu waliozungukwa na bahari, wanaishi daima dawama, usafiri wao ni boti, tumependelea tuwaulize swali lifuatalo. Je, ni mtu yupi wa kwanza duniani kutengeza kitu inayoitwa boti? Hili ndo swali ambalo kwamba tutauliza. Na nidhamu yetu ni vile vile, pata upate, kosa upate. Yaani kukutana na mimi tayari umeshabahatika, kwa namna yote mbili lazima upate. Na kabla ya kuuliza watu wa Mkokoni, tutapendelea tumuulize nahodha ambaye kwamba tuko naye hapa kwa boti. Tumesafiri naye kutoka Kiwayu, sasa tuelekea huko. Swali letu hili, alafu pia tuwaulize na watu wa Mkokoni. Mnaona Mkokoni iko mbali, ufuo ndo ule pale, tunaingia Mkokoni saa hii. Mwendeshaji kipindi ni ule ulimzoea Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda muite Abu Abdul Kafi. Tweni pamoja tuone watu wa Mkokoni watatukokoa ama watatuelimisha. Haya, swali letu linasema, je, ni mtu yupi wa kwanza duniani kutengeza boti?
Naweza sema ni Nabii Nuhu alayhi salam ndiye mtu wa kwanza kutengeneza boti duniani.
Una uhakika?
Niko na hakika.
Je, ni mtu yupi wa kwanza duniani kutengeza boti? Ni mtu yupi wa kwanza duniani kutengeza boti? Wewe si ni nahodha?
Nahodha.
Haya, sawa, tuambie mtu yupi wa kwanza duniani kutengeza boti?
Wa kwanza. Si wa kwanza no ndo boti.
Una uhakika?
Na hakika.
Haya, ni mtu yupi wa kwanza duniani kutengeza boti?
Nabii Nuhu.
Nabii nani?
Nuhu.
Mbona naona nyote mtoa jibu moja au mwakopiana duniani?
Tengeza boti nasi ni fundi.
Ni fundi.
Sina tengeza hii boti kwanza.
Sasa ufundi ndo nani?
Fundi tumechanganya sasa hapo. Swala hilo lako.
Tunajua kila kitu kinatengezwa na fundi. Hiyo inajulikana, lakini fundi ni nani?
Fundi nani?
Wa kwanza kutengeza boti.
Amechanganya. Mchanganya bwana hapo fundi.
Tuambie basi mtu yupi wa kwanza kutengeza boti?
Kutengeza boti, kutengeza mashini.
Kutengeza boti.
Kutengeza boti mfundi.
Nani sasa?
Zaidi hapo sisi fundi, zaidi hapo nani mmenichanganya?
Hujui?
Mtogi. Fundi nani?
Subiri.
Nimenishinda swali lako bwana.
Nakushinda.
Swali lako limenishinda.
Barakallah. Naomba nikupe zawadi.
Naam.
Haya. Zawadi yetu ni hii bahasha hapa. Zuilia. Acha nikupe na mkono kulia. Hebu kwanza angalia ndani, sije kawa bahasha nkavu. Ina nini ndani?
Iko na pesa ndani.
Pesa ngapi?
Iko na 200 hapo.
100?
200.
Haya, 200. Hiyo inaweza saidia kununulia samaki kilo ngapi hiyo?
Hiyo zapata samaki kilo 2 hapo.
Kilo 2.
Kilo 2.
Mashaallah. Kwa hiyo siku mbili wala samaki bila wasiwasi.
Kabisa kabisa.
Naomba mueleze mtazamaji wazo lako, rai yako, shukrani zako kwa kipindi chetu kama hichi.
Na naweza sema kipindi kama hiki kinatuelimisha mwanzo. Kisha naweza sema kiko na maudhui mazuri kwa sababu watu wataelimika na wengine watafaidika.
Mashallah.
Kisha ningependelea kusema watu pia yani wafanye hima yani kuzifuatilia vipindi kama hizi kwa sababu kuna ilmu na mengine mengi zaidi watu wazaelimika na wakafaidika.
Naomba nikupatie zawadi ya kushirikiana na sisi na kutuelimisha.
Ndio.
Sawa bwana nahodha?
Sasa.
Zawadi yangu ni hii hapa.
Ndio.
Hebu izuie, iangalie ni ngapi hapo ndani.
Shilingi 200.
200?
200. Ndio.
Mzee wangu, na wewe tunakupatia zawadi ya kutuelimisha, na Mungu akubariki na akusalishie kila la kheri. Shika hiyo. Unatoa neno gani la shukrani kwa kipindi chetu hichi DAA'WA MTAA KWA MTAA?
Kwa kuja hapa kama kuja kutukumbusha. Kwa hiyo wamekuja kutukumbusha kwa kwanza duniani kuunda jahazi Nabii Nuh.
Sasa mimi nitakupa jibu. Mtu wa kwanza kutengeza boti duniani ni Nabii Allah Nuh alayhi salam. Unamjua Nabii Allah Nuh?
Najua sana vizuri sana.
Vizuri. Unamfahamu?
Nafahamu.
Sasa mimi naomba nikupatie zawadi ya kushirikiana na sisi.
Inshallah.
Sawa bwana. Zawadi ya kushirikiana na sisi ni hii hapa. Hebu zuie. Hebu angalia ndani kuna nini, labda mbahasha kavu hiyo.
Haina shida.
Angalia ndani kuna nini?
Nani kuna 100 hapa.
Kuna shilingi ngapi?
Shilingi 100 hapa.
Shilingi 100. Alhamdulillah tumeweza kufunga kipindi chetu. Tumeanza na manahodha na tumefunga na manahodha. Na hapa tuko ufuoni mwa bahari ya sehemu inayoitwa Mkokoni. Alhamdulillah, nitapendelea tuingieni na nyinyi kijiji cha Mkokoni, tuulize na wale waliokuwa ndani ili zawadi zetu zisimalizike hapa pwani, yani hapa ufuoni. Tutauliza na wale wa ndani, na hicho bila shaka kitakuwa ni kipindi chetu cha pili. Tuweni pamoja, barakallahu fikum, endelea kuwa nasi tupate kukuelimisha kwa mengi usiyojua na kukumbusha kwa mengi uliyosahau na kukomaza zaidi kwa elimu. Mimi ni wenu Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda niite Abu Abdul Kafi, nikiwa hapa ndani ya Mkokoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wala hana mafundo, jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.